Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hii meli haikuwa sehemu ya ahadi ya CCM. Ndugu Magufuli alisema kwa heshima mliyompa ataikarabati na kuifanya mpya kabisa, na ndiyo hii imefika hapa leo Bukoba. Meli hii imekarabatiwa na ni mpya kabisa. Ni mpya kabisa kwa maana ya mule ndani, na ndio maana tumesema vijana waingie wakawe mashuhuda wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ina injini mpya kubwa mara mbili ya zilizokuwepo mwanzoni, na inaweza kutoka Bukoba mpaka Mwanza kwa masaa 6 tu. Ndugu Magufuli anatambua iko barabara ya lami kutoka Bukoba itapita mpaka Geita na kufika Mwanza yenye urefu wa zaidi ya kilomita 400. Ndugu Magufuli anatambua ya kwamba imekuwa gharama kubwa kwa wakulima wa ndizi kufikisha ndizi zao Mwanza ambako kuna soko kubwa, na ameelekeza, anafahamu kusafirisha tani moja ya ndizi kutoka Bukoba mpaka Mwanza ni zaidi ya shilingi 120,000. Amenituma kutoa maelekezo kwa kampuni yetu ya meli. Tani za ndizi zitabebwa na MV New Victoria hapa kazi tu, tani moja itakuwa shilingi 27,000 tu. Lakini amenituma niwaeleze pia, meli hii imefika hapa leo ni sehemu ya safari yake ya kwanza ya majaribio. Nilikuwa ndani pamoja na mafundi, mainjinia wa kutoka ndani na nje ya nchi, wao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika hili la meli ndugu yetu Eric Hamis. Wamekagua kutoka Mwanza mpaka hapa. Meli hii iko vizuri sana. Amenielekeza pia kusema kama sehemu yake ya kuonesha furaha kwa jambo hili, kwa sababu na yeye anafuatilia, kesho itakapokuwa inafanya maandalizi ya kurudi Mwanza, amenielekeza niseme, ndugu Eric Hamis na watendaji wako, pakieni mizigo ya watu wa Bukoba kwenda Mwanza bure kabisa. Ndugu viongozi, neno la mwisho ambalo alipenda niliseme kwenu ni kwamba heshima mliompa na maombi ambayo mnamwombea wakati wote, yeye anaamini kwamba mapato ya haki ambayo ameyasimamia kuyakusanya katika nchi yetu, hata Mungu wa mbinguni ameyabariki, na ndiyo maana yametuletea matunda makubwa kama haya na kutupatia ziada. Anawaomba na kuwasisitiza muendelee kumwombea, muendelee kuombea taifa letu. Katika mradi huu wa meli ameingiza zaidi ya bilioni 150 fedha za walipa kodi wa Tanzania. Anawapongeza sana Watanzania walipa kodi. Baada ya kusema haya, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nitoe rai kwa kamati za ulinzi na usalama za mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, na wao watapata nafasi ya kusema hapa, ikiwemo viongozi wetu wa chama. Tuilinde meli hii, tuitunze meli hii, tuitazame kwa jicho la wivu. Ni mali yetu, inatusaidia sisi sote na itakuza uchumi wa mkoa wa Kagera kwa umahususi tuko hapa na mikoa mingine inayozunguka Ziwa Victoria, Mwanza, Mara, Geita. Watu wote wakiongozwa na kamati za ulinzi na usalama, tuhakikishe ya kwamba chombo hiki mali ya Watanzania kinalindwa kwa wivu mkubwa wakati wote. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
New Victoria hapa kazi tu oye! New Victoria hapa kazi tu oye!
Naam, mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika bandari ya Bukoba, na huyo aliyemaliza hivi punde ni ndugu Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, akizungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi ni jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imeweza kutekeleza ahadi zake, na hasa hasa katika swala zima la kuboresha miundombinu, kuanzia miundombinu ya barabara lakini mpaka miundombinu hii ya usafiri wa meli katika ziwa Victoria. Na kubwa zaidi tunalolizungumza ni kwamba meli hii inakuwa ni ukombozi mkubwa, na hasa hasa katika swala zima la kukuza uchumi na kuendeleza biashara kwa wakazi wa eneo hili. Mtazamaji, niko na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Bashungwa. Unajisikiaje ujio wa meli hii baada ya kukarabatiwa?
Kwa kweli tunajisikia furaha kubwa, na niungane na wenzangu wana Kagera, wana kanda ya Ziwa na Watanzania wote kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutimiza ahadi aliyoiahidi wakati wa kampeni mwaka 2015. Kama Mheshimiwa Polepole alivyosema, ahadi hii iko kwenye utekelezaji wa ilani ya mwaka 2015 2020. Mimi kama waziri wa viwanda na biashara namshukuru sana rais wetu kwa sababu kama Mheshimiwa Polepole alivyosema, meli hii itaanza kutoa fursa kubwa kwa wafanyabiashara kwa kuwawezesha kupeleka bidhaa kwa bei nafuu ili waweze kushindana katika masoko Mwanza, na kwa vile sisi tuko pembezoni mwa nchi yetu na nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu wataweza kushindana na wafanyabiashara wa nje kwa sababu bidhaa zetu asilimia kubwa ya sababu huwa zinakuwa za bei ya juu ni kwa sababu ya usafiri. Kwa hiyo tunamshukuru sana wana Kagera, tunamshukuru sana wana kanda ya Ziwa, tunamshukuru sana Watanzania kwa zawadi hii. Na mimi kama waziri wa viwanda na biashara, hamasa yangu kwa wana Kagera na wana kanda ya Ziwa, tuchape kazi, kwa sababu nchi yetu na rais wetu, ukiangalia miundombinu, kwa mfano mkoa wa Kagera ilikuwa ni mikoa mitano ambayo ilikuwa ranked mikoa ya mwisho kwenye umaskini, lakini kwa miundombinu hii New Victoria hapa kazi tu, daraja la Busisi ambayo inaunganisha Mwanza, Geita na mkoa wa Kagera, meli ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa Gaguti ameitaja kubwa Afrika nzima, inajengwa na itakamilika kufika mwakani. Ukiweka miundombinu yote hii pamoja na SGR ambayo itapita mkoa wa Kagera kwenda Rwanda na Burundi, hakika Mwenyezi Mungu kupitia Magufuli ametukomboa wana Kagera, ametukomboa wana kanda ya Ziwa. Tunampongeza na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, azidi kumpa maono zaidi na zaidi ili aweze kuleta mapinduzi makubwa katika nchi hii.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana.
Naam, ni Mheshimiwa Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara, akizungumzia ujio wa meli hii New Victoria hapa kazi tu, ambayo imefanya safari yake ya kwanza ya majaribio baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa uliogharimu shilingi bilioni 22.7 za Kitanzania. Na hizi ni fedha za walipa kodi, lakini kubwa zaidi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania tunashuhudia miradi mikubwa tukitekeleza, tunajenga reli ya kisasa, tunajenga madaraja makubwa, tumeweza kulifufua shirika letu la ndege la Air Tanzania, lakini tunajenga bwawa kubwa la umeme katika mto Rufiji. Haya yote yanafanyika katika kipindi hiki cha awamu ya tano ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, tunaelekea ukingoni, lakini namuona kiongozi wa chama hapa. Kiongozi wa chama huyu hapana shaka ndio atamalizia mazungumzo yetu. Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoongoza na ndio wanaosimamia utekelezaji wa ilani ya chama chao. Kiongozi, jitambulishe na useme leo unajisikiaje?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Majina yangu naitwa Edward Mtabuzi, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, nikiwakilisha mkoa wa Kagera. Kwa kweli sisi leo kama wana Kagera pamoja na wana kanda ya Ziwa tunayo furaha kubwa sana ambayo haina kifani, mwenyewe umeona. Lakini hii sisi kwetu tunasema ni baraka ambayo tumeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia rais wetu mpendwa Dr. John Joseph John Magufuli ambaye ametuongoza siku zote na kutuletea maoni haya. Tunajiuliza kwa nini hayakufanyika huko nyuma. Na lakini kwa sababu ya maono yake na kasi kusimamia rasilimali za Watanzania na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo akiwa na nia dhati ya kutusaidia sisi kama wana Kagera na wana kanda ya Ziwa, tunasidi tunamwombea, na sisi nimhakikishie Mheshimiwa Rais popote pale alipo, kwa maana mkoa wa Kagera tumejihakikishia na tumekubaliana kwamba kura tunampa zote.
Hata mmoja haitapotea. Hata wapinzani wenyewe wamesema kula watampa zote. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana na tunachomwambia atulie baba, na tunamhakikishia kumletea pia wawakilishi wabunge pamoja na madiwani ili waweze kumsaidia katika kuongoza serikali yetu ambayo tunategemea kuipata hapo baadaye Oktoba.
Haya, asante na kushukuru na hongereni sana. Naam, kama ulivyomuona ni kiongozi mmojawapo miongoni mwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Kagera. Kitu kikubwa ambacho wewe Mtanzania mwenzangu unachoweza kukwambia ni kwamba maendeleo yanahitaji kutunzwa, maendeleo yanahitaji kulindwa. Maendeleo haya si kwa ajili ya Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo haya ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hivyo miradi hii sisi Watanzania lazima tutangulize mbele uzalendo ili tuweze kuitunza miradi hii, tuiweze kuendeleza kwa faida ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Hatuna la ziada kutoka hapa katika eneo la bandari ya Bukoba. Tumesafiri pamoja katika meli hii ya New Victoria hapa kazi na tumefika salama. Hii ni safari yake ya kwanza ya majaribio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Shaban Kisu na kuaga kutoka hapa katika eneo la bandari Bukoba na kurudisha Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine. Asanteni sana na jioni njema.